OpoaTV, sauti ya wote.
Mishe mishe za mtaani.
Kwa majina naitwa Yusufu Makombe, ni mwalimu by professional, lakini ni katibu wa Kahama Jogging Club ambayo ipo hapa Kahama. Lakini lengo la uanzishaji wa klabu hii kwanza, kwa ajili ya kuimarisha afya. Tunafanya mazoezi mbalimbali, tunakimbia, lakini tunaimarisha afya. Ukitoa hiyo, jambo lingine tunafanya tufahamiane. Wanachama tunafahamiana, lakini pia tunakuwa tunaisaidia jamii kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano kufanya usafi hospitalini, kuchangia damu, kwenda kwenye kituo cha watoto yatima tunatoa misaada. Kwa hiyo pamoja na mazoezi, lakini tunakuwa pia ni sehemu ya jamii na huwa tunarudisha kwa jamii. Kwa hiyo Kahama Jogging inahamasisha wananchi mbalimbali hasa waliokuwepo maeneo ya Kahama kujiunga na Kahama Jogging. Mwanzoni ilikuwa kujiunga lazima utoe shilingi 50,000 ndio unakuwa mwanachama, lakini baadaye tukaenda tulitoa ofa ambayo imeanza tarehe 1 mwezi wa 11 mpaka tarehe 31 mwezi wa 12. Kwa hiyo imebaki siku moja ambayo ni kesho tarehe 31. Tunahamasisha wote ambao wanaotuangalia, wanaotusikiliza, wanaotuona, kwa maana tunapopita barabarani tunawasihi kesho ndio mwisho wa hiyo ofa. Kwa hiyo tunahitaji mje mjiunge na sisi ili mradi tuwe wengi. Lakini mbali na faida hizo, kupitia Kahama Jogging pia tuna utaratibu wa mwanachama anapopatwa na changamoto ya furaha au huzuni, kwa maana labda anaoa au anaolewa au ana shughuli kwake. Kama sisi wana klabu huwa tunajikusanya, tunatoa michango, tunaenda kumsupport. Lakini pia ikitokea tatizo labda msiba, tunafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo mbali na mazoezi pia tunasaidizana. Kwa hiyo tunawaalika watu wote. Lakini pia sipo peke yangu katika uongozi, yupo makamu mwenyekiti, yupo mhasibu wetu, yupo mtunza muda ambaye Ridhiwani. Karibu bwana.
Kwa majina naitwa Rizwani Antali Kangeta, ni mtunza muda wa Kahama Jogging Club. Nipende kuhamasisha wananchi wa maeneo ya Kahama kuja kujiunga nasi, kwani mazoezi ni afya, mazoezi mahusiano, mazoezi umoja. Kwa faida yetu sisi na afya zetu, tunapenda kuwataarifu wananchi wote wa Kahama kuja kujiunga na Kahama Jogging. Kauli mbiu yetu Kahama Jogging, mazoezi kwa afya imara. Nipende kumkaribisha mhasibu wetu Dina Magazi, karibu sana.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutulinda katika mwaka wa 2023. Tumeanza salama na tumemaliza salama, ikiwa leo ni tarehe 31. Hivyo napenda kuwakaribisha watu wote wa Kahama mje mjiunge na sisi. Karibuni sana, tufunge mwaka kwa pamoja.
Kwa majina naitwa Mwalimu Stefano, ni mdau ndani ya Kahama Jogging, ni mwanachama tangu Kahama Jogging inaanzishwa mpaka sasa ni takribani miaka 3 tuko ndani ya klabu. Ni mengi yamefanyika ndani ya klabu. Mimi kama mdau kwa kweli tunashukuru kuanzishwa kwa Kahama Jogging. Manufaa ni mengi tumeyapata na tumeona manufaa mengi. Kwanza tumeimarisha afya zetu, weight zetu zimepungua. Tunakutana na walimu hapa wanatusaidia kwa mazoezi mbalimbali. Lakini pia Kahama Jogging imetusaidia kutengeneza connection ya watu. Unajua katika maisha mtaji ni watu, marafiki wameongezeka sana kwa upande wangu. Kwa hiyo unapokuwa ndani ya Kahama Jogging unatengeneza connection ya watu. Watu ndio kila kitu. Tunasaidiana katika matatizo, tunasaidiana kwenye furaha, tunafahamiana na watu mbalimbali. Lakini pia ndani ya mazoezi pia tumenufaika kwa mambo mengi. Mojawapo ni kuendelea kuhamasisha kwenye jamii tunazotoka. Hiyo pia ni manufaa kwetu kwa sababu kwenye jamii tunazotoka watu wanatuuliza namna ya kujiunga. Tumeleta marafiki pia wameingia hapa, wamepunguza matatizo ya kiafya. Kama unavyojua sasa hivi mfumo wa maisha ya magonjwa ni mengi, lakini nipende tu kuhamasisha watu wazima wenye umri kama wa kwetu, vijana, wadada, tujiunge kwa wingi ndani ya Kahama Jogging. Kuna ofa iliyotolewa hiyo mpaka tarehe 31 mwezi wa 12. Tunawakaribisha sana ndani ya Kahama Jogging. Kiingilio ni jezi tu. Sasa chukua fursa hiyo, usije kaanza 2024 Ukajikuta haupo ndani ya Kahama Jogging. Karibuni sana Kahama Jogging, tufanye mazoezi. Kahama Jogging, mazoezi kwa afya imara.
Mimi naitwa Issa Simba, bondia pekee kanda ya Ziwa ambaye ndo namba 4 nchi nzima ya Tanzania hii. Hakuna anayejua na ni ngumu kuamini kuwa mimi ni bondia namba 4 Tanzania. Ili uamini, unaingia Google, unaandika Issa Salum James BoxRec, inakuletea mabondia, picha yangu, unabonyeza pale kwenye bendera ya Tanzania, unaiona namba 4, mi bondia namba 4 super lightweight. Mimi ni mwalimu wa mazoezi ya viungo Kahama Jogging. Hata hivi leo Jumamosi, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimekutana na ndugu zangu, tumefanya mazoezi hapa, tumemaliza kama nilivyoahidi kuwa kila weekend nitakuwepo hapa kaskazi. Na bahati nzuri hii ndo timu yangu. Ukisikia timu Issa Simba ni Kahama Jogging, na tuna malengo makubwa na tuna malengo marefu zaidi, na sio hapa. Tunahitaji wanakahama wote wajumuike na sisi, wafanye mazoezi, waweze kupata afya bora, kwa sababu mazoezi ni afya. Tujumuike pamoja, ni kujisajili tu, viongozi watatoa utaratibu ni namna gani ya kujisajili. Tunajumuika pamoja, tunafanya mazoezi pamoja. Pia mimi kwa Kahama almaarufu Issa Gym Fitness, pia mimi ni mwalimu wa mazoezi ya viungo, nina gym yangu binafsi. Ambaye hajafika Kahama Jogging anakuja gym pale, tunafanya mazoezi pamoja kazi kazi. Lakini ukija kwangu wewe umeamua, sababu hakuna kitu rahisi. Yeah.
Kwa majina ninaitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Edward Richard Rugeukamu, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa Kahama Jogging Club. Binafsi napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa uhai na kutuwezesha kufika mpaka tarehe ya leo ambako tunakaribia kufunga mwaka 2023 kwenda 24. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha na kualika wanakahama wote kujiunga na Kahama Jogging Club. Kahama Jogging hii ilianza kipindi kile cha corona mwaka 2020 ambapo watu mbalimbali walitumia fursa hii kufanya mazoezi. Hivyo tulitumia ile nafasi kuunda kitu kama hiki, na kuanzia hapo mpaka hivi leo watu wote wanaendelea na mazoezi. Taarifa njema kwa wanakahama ni kwamba tangu wanakahama Jogging wamejiunga na umoja huu wakifanya mazoezi, hakuna mtu amepata madhara wala kifo kitokanacho na matatizo ya uzito uliopitiliza, presha, kisukari. Kwa hiyo tumeona matokeo chanya ya mazoezi na umoja huu. Kwa hiyo nipende kutumia nafasi hii kuwakaribisha watu wote kujiunga na umoja wetu, tufanye mazoezi. Taratibu zetu za kujiunga ni nyepesi mno. Unafika hapa tunakupa taratibu za kujiunga, unajiunga, unakuwa mwanachama. Tunafanya mazoezi ya kila jioni, tunafanya mazoezi ya kila wikendi, tunarudisha afya zetu, lakini pia tuna fursa ya kusaidiana pindi mtu anapopata matatizo au anapopata sherehe, tunaungana pamoja. Pia tunachukua nafasi hii kurudisha kwa jamii, kuwatembelea wanajamii pia. Kwa hiyo kuna mambo mengi mazuri kama ukijiunga na umoja huu. Nipende kuwakaribisha na heri ya mwaka mpya. Kahama Jogging, mazoezi kwa afya imara. Asante.
Kwa hiyo leo tumeufunga mwaka na Jumamosi ijayo tutakuwa mwaka mwingine, si ndio? Mimi niwaombe kwamba nyinyi pamoja na kwamba mimi mlezi wenu, lakini nyinyi ni mabalozi wangu kwenye maeneo yenu, lazima tuhakikishe mwaka mpya unapita salama. Maeneo yetu lazima tuyalinde, mali zetu lazima tuzilinde, lakini na maisha yetu pia. Tulishapeana mawasiliano, kama kuna jambo lolote ambalo sio zuri ambalo tuna mashaka nalo, tunawasiliana. Tunawasiliana nia na madhumuni tuweze kutoa msaada, na kwa mawasiliano hayo tunahakikisha kabisa kwamba kama inakuwa iko kiganjani mwetu, hakuna jambo lolote baya litakalokuja na likatuzuru. Kwa hiyo niwashukuru sana sana sana. 2023 tumeshirikiana vizuri, tumeshikamana katika raha na shida. Kwa hiyo 2024 tusichoke, tuendelee kushikamana na kuhamasishana kufanya mazoezi. Lakini pia Ni vizuri tuwe na tabia pia ya kuwa tunapima pressure, tunapima sukari, lakini pia unamwambia daktari nini unachokifanya, kazi gani unazofanya na vitu gani ambavyo unavifanya nje ya kazi, angalau uweze kukushauri. Sababu wanasema pia wakati mwingine unaweza kuwa unafanya mazoezi kumbe unajiumiza. Kuna kitu kingine daktari anaweza kukushauri ukawa unakifanya afya yako ikawa vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana, afya ni swala la msingi sana. Hatuwezi tukafanya mazoezi, hatuwezi tukatafuta pesa, hatuwezi tukalea familia zetu kama afya zetu zina shida. Kwa hiyo aliyeleta hili wazo alileta wazo zuri sana. Pia niwapongeze wenzetu wa Opoa kwa sapoti yenu. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Tuendelee kushikamana, lakini pia kuitangaza Kahama yetu vizuri. Tangaza pia Kahama Jogging vizuri, itapendeza sana. Pia nimpongeze mwenzetu pale, ametupa sapoti kubwa sana.
Sana.
Ametupa sapoti kubwa sana. Lakini pia ametia hamasa kule tulikopita. Kwamba kumbe sio tu wale wenye jezi, kumbe mtu yeyote anaweza kufanyaje akajiunga. Nikupongeze sana na Mungu akupe afya njema. Nashukuru sana kiongozi.
Michezo, comedy, habari na burudani. Poa TV. Sauti ya wote.